Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Rushaynah. Harmonize pamoja na Rushaynah kiukweli bado anazidi kuonesha kwamba wao wanapendana sana. Bado anazidi kuonesha kwamba penzi lao kama wako katika penzi au ni urafiki basi urafiki wao, kama ni mapenzi basi penzi lao linazidi kuwa bulbul. Na mashabiki hapa naona wamewapokea kwa dhati. Kila mmoja anajaribu kuweka lake kuhusiana na hiki ambacho Harmonize kaweza kukiposti, ambacho ni video inaonyesha akiwa na Rushaynah wapo kwenye gari, na anadai kwamba Rushaynah ametoka Dubenga, ametoka Dubai kuja Tanzania kwa ajili ya pool party ya kwake Harmonize kupokea wimbo wa Single Again remix, ambayo hiyo party inafanyika leo pale nyumbani kwake Harmonize. Sasa kiukweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi, ambapo huyu hapa anasema kwamba vimba na bebe, ringa na bebe kwa wazazi kwenda kwamba kwa wazazi kwenda muerede. Mwingine pia akaja akasema kweli majengo tamu, na siku hizi tunajifahamu kuhusu bebe. Tembo wape salamu masinichi wasilete how come maisha kwamba how come maisha kutesa kwa zamu. Ukipata anayekufaa dumnaye daima, kikubwa heshima, upendo. Anasema ni zawadi kutoka kwa karma, kikubwa aliyeuteka mtima dumu naye mazima. Anasema usisikilize ya binadamu fitina. So huyu nadhani ni msanii ameweza kuandika hapo vina vyake, lakini hivyo vyote ni kwenda kwa Harmonize Konde Boy akijaribu kugusia kuhusiana na Harmonize kuonekana yuko na Rushaynah. Huyu akaja akasema kwamba mirungi mishisha mibangi Selemani kujipostisha kama yeye ndo Sharukukani. Selemani we sele sele sele, naipenda sana hiyo nyimbo. Unaona bwana kwamba mirungi mishisha mibangi Selemani kujipostisha kama yeye ndo Sharukukani. Anasema Selemani we sele. Anasema Manara ana type na kudreti. Haji Manara huko alipo bwana, hali yake sasa hivi itakuwa ni mbaya sana. Kwa sababu Harmonize anamrusha roho vilivyo. Harmonize anamkomoa kweli kweli Haji Manara. Kwa hiyo watu wanamhurumia Haji Manara na kuona kama ana type na kudelete. Watu wengine pia walikuwa wanasema kwamba jamani, Haji Manara tunasubiri aamke atoe tamko lake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Rushaynah. Sura yake Haji Manara ataiweka wapi? Watu wenye pesa zao mjini ndo wamemdaka ex wake. Unaona bwana. Na Haji Manara kwa sasa hivi, kwa taarifa ambayo ipo ni kwamba yupo single. Hayupo na Ruby, hayupo na Rushaynah. Huyu akaja akasema sasa ndo asivai jamani. Huyu akaja akasema ikumbukwe wote ni masingo, akaweke moja kucheka. Huyu akaja akasema maisha ya Harmonize yanatuchanganya wambea mpaka pale tutakapogundua hayatuhusu. Huyu akaja akasema kwamba nataka kupakwa kilainishi. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba Harmonize anapenda wanawake weupe, yani Rushaynah ndo type yake kabisa. Tena wamependezana mno, akamtagi Rushaynah. Naona bwana kwamba Harmonize wanawake weupe ndo type yake. Kina Kajala Masanja, kina Fantan, no, hey, jamani. Kina Kajala, Rushaynah, kuna Sara, kuna Yolo the Queen, lakini pia kuna Wolper, wote hao ni weupe jamani. Kuna yule mdada mwingine wa Australia anaitwa nani yule? Nimeshamsahau jina lake. So wote ni weupe. Ya mwingine pia akaja akasema navyompenda Harmonize popote alipo nipo, kikubwa bro angu anafurahi. Mwingine pia akaja akasema mama, akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba inaumaga hiyo, inaumaga hiyo. So huyu hapa nadhani anamrenga Haji Manara. Huyu akaja akasema ndo basi tena. Huyu akaja akasema Zungu ataitisha press conference again. Unaona bwana kwamba Zungu ambaye ni Haji Manara ataitisha press conference aweze kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho anatendewa na Harmonize. Mwingine pia akaja akasema kwamba mambo hayo. Mwingine pia akaja akasema kwamba Na wanashikana mikono alafu wote wanasema wako single awe. Yakaja akasema hapo sasa kwamba hapo sasa ndo watamlamba vyote, alafu anakuja na album kabisa ya Single Again Again. Kwamba kwa Rushaynah watamlamba vyote. Yakaja akasema huyu naye kwa left over, kwamba kwa left over a wanaume wenzie, anasema kwamba kaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo ndo range ingine inaondoka hivyo, au sio? Sa kwa hiyo Konde atabaki na nini sasa? Kwamba bwana Rushaynah ndo yuko pale, kwa hiyo maana yake naye pia kuna uwezekano mkubwa wa kupewa Range Rover. Unaona bwana, na Harmonize anasema yeye akishapenda mwanamke anataka yule mwanamke awe pia katika hadhi ile ambayo Harmonize yuko nayo. Ni ahadi pia ambayo alitoaga kwa mke wake, no, kwa mzazi mwenzake yule mama Zukonde, lakini hakuweza kuikamilisha. Nadhani ni kwa sababu mama Zukonde aliweza kuonekana yuko na mwanaume mwingine, kwa hiyo Harmonize hakutaka tena kumfanyia vile vitu ambavyo alimwahidi, lakini pia alimwahidi kwamba nitakufungulia business, biashara, nitakununulia gari, nitakujengea nyumba, utaishi maisha mazuri, nitakununulia gari na kila kitu. Kama umezaa na mimi basi inabidi uwe big boss in town. Unaona bwana, sio unazaa na mimi alafu unaonekana mnyonge mnyonge. Lakini hadi sasa hivi hajakamilishaga hiyo ahadi. Akaja akasema kwamba huyu Makonde bwana anapenda kwelikweli makalio, Insta story nzima makalio tu. Anasema hapo ukiwa kama mimi uwezi kunyanyuka ulipokaa. Huyu akaja akasema kwa hiyo simu ya Harmonize ikashikilia Rushaynah, sio? Kwa sasa kwamba kwa hiyo ndo range nyingine inaondoka. Huyu akaja akasema kwamba si atokee binti mrembo kutoka Mwanza ili ni uwage huu usingo jamani, nifate DM please jamani. Mwingine pia akaja akasema huo ni mtego, hachelewi kusema alimsaidia babake. Anasema kwamba ndo maana akaenda US. Mwingine pia akaja akasema kwamba haki mapenzi bwana. Akaja akasema mwanamke anapenda sana umaarufu huyo, lakini kwa kasi do. Mwingine pia akaja akasema kashaliwa huyo, anarudishwa kwao, lakini mbona asubuhi jamani sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba usikute nabii mkubwa naye kara nyoya. Akaja akasema haya, yani jamani nyie, mimi nawapenda kwelikweli hawa kutoka moyoni.